Mjomba, mi nashukuru kwa uwepo wako, umefika. Nashukuru mjomba wangu kwa kuja kunisikiliza, japo nilitamani nyumba nzima waliokuwepo mundani kwangu wawepo, lakini kama unavyojua tuna mgonjwa yule shemeji yangu mwingine anaumwa na Jojo kama unavyomjua, lakini akijaribika kitu mjomba. Mjomba, nilichokuitia hapa, nyumba yangu haina amani mjomba. Tangu mume wangu amefariki, nyumba hii nimekuwa na changamoto sana. Sina amani mjomba, sina raha na maisha yangu, kwa sababu mume wangu ameniacha kwenye wakati ambao sijategemea wala sijatarajia. Mume wangu alisafiri, lakini akanipigia simu, mke wangu talala Mbezi kutokana usiku umeingia sana. Akaniambia atachukua chumba cha wageni, ndo taarifa za msiba zikaja. Kwa hiyo mjomba, huyu ni shemeji yangu, wametoka huko wamekuja kunipa pole, na mimi nikasema kwa sababu ndugu wa mume wangu nimewapokea kwa ukarimu kama unavyonijua mjomba, mimi sina baya. Ndio maana wanasema Waswahili, wema ajali. Ukifanya sana wema unalipwa mabaya, yaani tufanye mema kwa kiasi. Nimewapokea kwa wema mjomba, wamefika, siku zinazidi kwenda, navyokwambia vurugu kila kukicha, wananiletea ushindani, wanasema wanataka tugawane mali, tuuze nyumba. Mimi mjomba, nitaenda wapi? Mjomba wangu, naenda wapi? Mimi ni mke wa ndoa, hawanielewi. Na kinachonikera mjomba, hawa watu wanataka kunilisi. Si unajua mila za kwetu mjomba, si tunalisiwa. Hawa watu wanataka kunilisi tena, mimi na mdogo wangu. Ongea na hawa ndugu wa mume waondoke humu ndani, inatosha. Visa vimekuwa vingi, presha inanipanda, yani nikienda kupima hospitali presha inashuka inapanda, mwisho watakuwa sukari.
We mbona wajimaliza sana, nakaa na kusikiliza kalala Mbezi, sio Magufuli, sio Kibada ya musu nini? Sasa naona mwajimaliza kwa sababu na wewe umekuja tawarisi wote wote na warisi watatu na waweza.
Mjomba, kwa nini unamwacha anatutukana? Si unaona matusi haya? Hivi wewe mbwa wewe.
Hivi una akili vizuri?
Nkuulize wewe,
Hapa alisiwi mtu.
wewe ongea nini?
Yaani walisiwa watoto wa dada yangu na mimi mjomba nilisiwe.
Wote na warisi, kwa sababu naona mwaleta roporo. Wewe wafuata nini?
Mimi mjomba wao, mimi mjomba wao.
Kama mjomba ni nani? Takushughulikia
Mjomba, naumia mjomba. Mjomba wangu unatukanwa mbele ya macho yangu mjomba.
hapa. Nisikilize mjomba, si mjomba wake huyo. Hapa nilizungumza vitu viwili
Mjomba unaona jamani?
hapa, mwaondoka muda wote
Mjomba unaona lakini.
Hapa haondoki mtu hapa.
hapa, mwaondoka muda wote.
Haondoki mtu.
Alafu wewe usiniambie ninapokuambia kitu nakuelewa.
Kwa mjomba wangu huyo.
Kwa mjomba wako mimi hapa mwaondoka.
Mjomba wangu huyo baba.
Haondoki mtu hapa nakwambia. Hapa haondoki mtu.
Jamani shemeji.
Sikilize hapa, nikazungumza maneno mawili. Nilisema kama anataka kuendelea kuishi ni warisi, otherwise nyumba niuze, kwa sababu umekuja na wewe na warisi wote watatu, wavaje msuli nyumbani kwangu?
Jamani we shemeji.
Yaani wewe nitakufanya kitu ndio kutegemea wewe.
Shemeji, kama kuna kitu nimewakosea mnisamehe shemeji.
Wewe usijimalize, usinene
Mwache.
Shemeji.
ukamara, mwaondoka.
Niachieni maisha yangu jamani, niachieni maisha
Nani ondoka?
Alafu wewe ongea sana, hebu shika na hapa ipo, takumwaga nya muda wote.
yangu. Jamani. Shemeji, niko chini ya miguu yenu. Kama kuna kitu nimewakosea jamani, naombeni mniache.
Nauliza na hapa ipo, muondoke, muondoke.
Mnaniumiza shemeji.
Hata kuwarisi siwataki wote, muondoke.
Sasa nitakutumia jini makata.
Sasa haya, ondokeni,
Tuondoke. Atuondoke nakwambia.
Jamani, mwachie mjomba wangu. Mwachie mjomba wangu, mwachie mjomba wangu, mwachie mjomba wangu.
mwaondoka hapa, mwaondoka, sio pa kukaa, sio kuvunja kiuno, wanavunja na shingo.
Mjomba. Jamani, mtihani. Baba amka baba. Mume wangu amka, mwenzio anadhalilika mimi, mpaka ndugu zangu wanadhalilika mimi. Jamani, mimi nimewatendea nini ubaya ndugu zako? Waniache mimi, wataniua.
Mtaniua jamani.
Keleleni. Mwareta msiba wa pili sasa. Mwalia.
Mume wangu baba, amka amka. Ndugu zangu.
Wajuzi tu.
Yeye ndio mzee Mwakidira waninijua. Ongea nini nyie? Ada, mwaondoka hapa.
Yaani wanadamu.
Otherwise na kurisi na msuli wako na huyo wote na risi.
Jamani, mume wangu tunatukana, tunatukana.
Mimi mjomba. Watu wa dada yangu mimi namjali.
Tunatukana jamani, tunadhalilika.
Yule wigi lake kaeka juu, wigi lako eka kwa chini hapo. Wote na warisi.
Wewe jifanye ndo mjuaji.
Hebu kwanza ondokeni.
Wacha mjomba, wacha.
Tokeni. Ala, wewe unafanya jeuri.
Ipo.
Wacha
Aya.
wacha jamangu.
Mtume. Mtume, kijana amenivunja kiuno. Mtume.
Mungu wangu, mitihani gani wazenu?
Kijana amenivunja kiuno.
Mwaleta msiba wa pili. Keleleni.
Ndugu wako.
Hebu nyanyuka mmoja ni washie feni.
Chawi.
Mmoja anyanyuke awashie feni.
Ndugu wa mume wachawi, mjomba. Mjomba, naomba unisaidie, hawa watu mbona wanaendelea kuwepo humu ndani? Si nimekuambia sitaki kuwaona mjomba, wanaendelea kunitia kiwingu. Mimi sitaki kuwaona mjomba. Fanya unachofanya, waende.
Wala usio na wasiwasi mjomba. Yaani ili jambo niachie mimi. Nataka nivuruge kila kitu, niwavuruge vuruge, niwachanganye. Niwavurugishe kila kitu, niwapigishe mapigo 12. Ila mjomba, hivi unajua kama humu ndani wewe una adui? Una adui unaishi naye humu ndani.
Nani?
Kwani hizi siku mbili tatu kugombana nani huko?
Huyu Eliza si mdogo wangu tu mjomba, nishamzoea vituko vyake.
Sasa huyo Eliza ndio mwenye ujauzito wa mume wako.
Huyu Eliza
Huyo mdogo wako.
mjomba bwana, sio kweli, sio kweli mjomba, hata kidogo hawezi kufanya hivyo.
Uamini kabisa. Mimi ndo najua chanzo cha kifo cha mume wako. Ushaelewa? Najua yote. Naona?
Mjomba, Eliza. Mjomba bwana, hii sio kweli mjomba, sio kweli hata kidogo bwana. Mjomba, hii sio kweli bwana, kuna kitu mnatengeneza kwenye mambo yenu. Eliza hawezi kufanya hivi mjomba.
Sasa ngoja nikwambie kingine. Mimi najua kila kitu. Huyo Eliza alikuwa yuko faraga na mume wako. Mimi nimeweza kujua kifo cha mume wako kabla hata sijafika hapa. Mselewa? Mume wako alitishiwa na huyu ndugu yako, huyu mdogo wako Eliza. Akastuliwa. Akamstua mume wako chini, kuanguka pale pale.
Ila hana mjomba kwenye familia. Jamani, ila hana mjomba. Mjomba, ina maana hao ndugu zake watakuwa wanajua Eliza ndio kasababisha kifo cha kaka yao.
Sidhani kama anakuwa anajua.